And I would like to take this opportunity to offer my congratulations on his election as President of the United States. As I said before, we are going to work with any head of state that is going to garner the trust of the American people, and this is what's going to happen in trust.
Rais wa Urusi Vladimir Putin amempongeza Donald Trump kwa ushindi wake wa uchaguzi na kusema kuwa yuko tayari kuzungumza na rais huyo mteule wa Marekani, kwa mujibu wa ripoti ya shirika la habari la Urusi RT. Akizungumza katika mkutano wa Valdai International Discussion Club katika jiji la Sochi kusini mwa Urusi siku ya Alhamisi, Putin amesema kuwa Trump ameonyesha nia ya kumaliza mzozo baina yao na Ukraine na hivyo matamshi hayo hayana budi kuzingatiwa angalau kwa kiwango fulani. Pamoja na kumpongeza kwa ushindi wake, vilevile alisifia ujasiri wake na hapa namnukuu: "Kule nje naweza kusema kwamba tabia yake wakati kulikuwa na jaribio la kumuua, unajua nilivutiwa sana. Huyu ni mtu mwenye ujasiri na si tu kuhusu mkono alioinua na utulivu wake kupigania maadili na mawazo ya pamoja. Bila shaka kulikuwa na msisimko wa adrenaline, lakini mtu huonyesha tabia yake halisi katika hali za dharura kama hizi, na hii ni moja ya visa hivyo. Nadhani alijitokeza kwa namna ya kuvutia na yenye ushujaa kama mwanaume." Pia ameeleza utayari wake kufanya mazungumzo na Marekani au na viongozi wa nchi za Magharibi. Kama nilivyosema hapo awali, tunaweza kufanya kazi na kiongozi yoyote wa taifa ambaye atajipatia imani ya watu wa Marekani, na hivi ndivyo imani itakuwa ikifanyika kwa vitendo, na kama atatimiza kile ambacho atakuwa akiahidi. Unajua, kabla ya kuapishwa, kama atapiga simu, ikiwa atasema Vladimir tukutane, sidhani kama itakuwa chini yangu kumpigia simu mwenyewe. Siwezi kufanya hivyo kwa sababu wakati fulani viongozi wa Ulaya Magharibi walikuwa wakinipigia simu karibu kila wiki na kisha walikoma ghafla, na unaona bado tuko salama kabisa na tunastawi. Tukio kama hilo likitokea na mmoja wao akitaka tena kujenga mawasiliano, kama nilivyosema, hatuna tatizo na hilo. Tuko radhi kila mara kujenga upya mawasiliano haya na kuwa na mjadala wa dhati. Hii ni News Update Media, mimi ni Dorika Boaz.
At a certain point, the European Western leaders were calling me almost every week, and then they stopped all of a sudden, and you see we're still healthy, very well, we're developing. If anyone among them wants to rebuild contacts, as I said, we have nothing against that. We're always open. We will rebuild these contacts and have a sincere discussion.